Jambo, konnichiwa, hello, maganda hapun, mwadela wa mana wa baba. It's me Masunga John, na hii jioni ya leo nataka kukuletea maendeleo ya corona hapa Japani. Ukweli ni kwamba kama unavyoona hapa watu ni kwamba hawajapaniki sana kama tulivyopaniki nyumbani huko. Hawajapaniki sana hapa kama tulivyopaniki huko nyumbani. Na hii nadhani ni kwa sababu mbalimbali. Inawezekana wameshapata dawa kwa sababu Japani ni nchi ambayo iligundua dawa ambayo inatibu influenza. Yale mafua makali. Sasa inavyoonekana ni kwamba ile dawa ambayo inatibu influenza inawezekana ikaweza kutibu nini? Kutibu hii COVID-19. Yeah. Lakini ukweli ni kwamba ile hofu kama iliyotanda sehemu nyingine, unavyoangalia sehemu zingine huko sijui tunavyopeana panic huko nyumbani huko, kwa mfano Tanzania hapo. Mimi nadhani tunapeana hofu nyingi sana ambazo inatakiwa basi tuzipunguze. Naona eh? Ni kweli kwamba corona ni gonjwa ambalo linatisha sana na linaua watu wengi. Sasa cha muhimu ambacho tunatakiwa kufanya, ninachoona kama serikali inavyoagiza kwamba watu wanawe mikono, halafu mwe mbali, msiwe kwenye mikusanyiko ya watu wengi. Hilo ni jambo zuri, na ikiwezekana mvae mask, barakoa, unaona eh? Sasa hilo jambo ni hata hapa Japani ndo wanaolifanya sana. Watu hawajapanic sana, lakini si kwamba hakuna wagonjwa, wagonjwa wapo, lakini huwezi kuwaona, unaona eh? Hawajapanic kama sisi tulivyopanic, yani kwamba utafikiri wagonjwa wako sehemu zote. Hawajapanic kiasi hicho. Na kitu ambacho wanafanya cha kwanza, unakuwa na mask. Kwa mfano kama mimi hapa niko na mask, sema tuna blog sasa hivi ndio maana sijavaa mask. Halafu kwa wanaojiweza unakuwa na kichupa chako cha alcohol. Yaani kwa mfano ukiona kwamba umekamata sehemu labda ya chuma au unakuwa unajinyunyizia, unaona alcohol, unaona? Unaweka kidogo kwenye mikono yako, unapaka, halafu unajilinda mwenyewe. Watu wengi wanakuwa na vitu kama hivi mifukoni mwao, au katika hizo shopping malls au sehemu za biashara unakuta kuna hizo nini, kuna alcohol wameweka pale. Lakini ile kupaniki kama hivyo tunavyopanic nyumbani, Japani bado hapana lockdown. Hawana lockdown yao. Na sijui ni kwa nini, lakini kwa kweli inawezekana serikali yao inajitahidi sana. Sasa kuna mambo mawili matatu ambayo serikali ya Japani imeyafanya. Jambo la kwanza ni kwamba wanafunzi wamefunga shule, sawa? Na nadhani hata nyumbani huko wanafunzi wamefunga shule, na ilikuwa wafungue, kwa mfano kama Tokyo ilikuwa wafungue tarehe 6 au tarehe 7, lakini sasa serikali imeongeza mwezi mzima. Kwa hiyo kufungua shule itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 5 ya mwezi ujao kwa wanafunzi. Lakini kwa walimu ni kwamba tutaenda kazini kama kawaida. Unaona eh? Kwa walimu watakuwa wana prepare, yani watakuwa wana prepare, wanaandaa material na kuwapelekea wanafunzi nyumbani wakafanye assignments. Na mshahara wa walimu huko vile vile watalipwa kama kawaida. Tutakwenda shuleni, lakini mshahara utakuwa hivyo hivyo, ni wanafunzi tu ndo hawatakuwepo shuleni. Kitu cha pili ambacho serikali ya Japani imefanya, Inatoa msaada wa kama 200,000 au 300,000 yeni kwa watu ambao hawakuweza kupata pesa ya kujikimu na maisha. Unaona? Kwa hiyo serikali imesema kwamba mtu unaenda kwenye ofisi ya serikali, unaona? Unaenda kwenye ofisi ya serikali unaeleza particulars zako, unaonyesha mshahara wako wa mwezi. Kama haukutimia, haukuwa na mshahara mzuri, ina maana serikali itakupa pesa 200,000 au 300,000 kulingana na uwezo wako. Unaona? Halafu kitu cha tatu ni ile kutoa elimu, yani kutoa elimu watu jinsi ya kujilinda. Sasa kama nilivyokuambia, lockdown bado, lakini hatujui kitakachoweza kutokea, na hakuna paniki katika mitaa kama tunavyopaniki nyumbani. Kwa huko nyumbani Tanzania, huko Bongo, tufanye jitihada za kujilinda, kwa sababu ili gonjwa likilipuka huko nyumbani, halafu pasiwepo na namna ya kujilinda au kujikinga, itakuwa ni tabu sana. Cha muhimu ni kwamba mvae mask na kuosha mikono muda wote, na kama utakuwa na hizi sanitizers, yani mtu unakuwa na yako mwenyewe. Unaona? Japokuwa sasa hivi ni ngumu kupatikana hata kwenye maduka, ni kwamba watu waliokuwa nazo nyumbani ndo wanaendelea kufanyaje kutumia. Unaona? Sasa anyway, it was all about updates of the coronavirus in Japan and how the government is taking care of the disease, the pandemic. And as you can see, the government is insisting people to use masks and sanitizers. Wherever you go, make sure you use sanitizer and masks. And as the government is struggling to help people, help people out, how to take care of their economic situation. As you have heard, you can go to the city office and tell them your situation, and they might take care of you. And I think they're giving like 200,000 or 300,000 yen to people, to help them with their economic situation. Yeah, if you didn't know that information. And yeah, some rumors say the medicine which was used to cure influenza, I think it can cure coronavirus. I'm not sure about that. Okay, all right, that was all about the updates of the coronavirus in Japan. It's Masunga John. Please subscribe to my channel. After watching, share my videos, and I'll give you more updates and other videos as usual. Kwa jamani, mkishangalia hii video yangu, basi jiunge na channel yangu ni Masunga John, kijana wenu. Minasan, corona virus ni kiosukete kudasai. Please take care of yourselves. Don't catch this deadly disease. Kwa heri, bye bye, jane, palam.